Na mkuu wa wilaya. Niliogopa sana maana sijawahi kufanya kesi nyingine tangu utotoni mwangu. Sijawahi kushtakiwa hata kwa balozi. Kwa hiyo niliogopa sana kuletwa kwenye mahakama kubwa kama hii. Lakini kwa sababu hii Mungu ameniokoa na Mungu akasimama ukweli. Namshukuru Mungu wa neema. Namshukuru Mungu kabisa kabisa. Namshukuru Mungu kwa kitendo alichonitendea mimi.
Ni furaha ya mzee Kaanankira Nassari ambaye leo hii ameshinda kesi aliyokuwa akituhumiwa nayo katika mahakama ya hakimu mkazi wilaya ya Arusha, ambapo alituhumiwa kumpa ujauzito na kumbaka mtoto kakake anayefahamika kwa jina la Anna. Kesi hii ambayo imesikilizwa kwa takribani mwaka sasa na miezi kadhaa, ilisubiri ushahidi muhimu sana wa vinasaba vya DNA ambavyo vilipotoka na kupelekwa mahakamani kwa siku ya leo kama ushahidi, vimedhihirisha kwamba mtoto aliyezaliwa na binti Anna hana uhusiano wowote na mzee Kaanankira Nassari. Ushahidi huo muhimu umempa uhuru na kufutwa kwa shauri hilo katika mahakama hii ya mkazi ya wilaya ya Arusha mzee Kaanankira Nassari, ambaye anaeleza mkasa mzima ulivyokuwa hadi yeye kuhusishwa katika shauri hilo.
Mimi naitwa Kaanankira Matayo Nassari wa kijiji cha Muungano, kata ya King'ori, wilaya ya Arumeru, kitongoji cha Kwatulele, ambaye nilisingiziwa kwamba Neema alidanganya mahakama kwamba nimempa mimba. Na Neema alikuwa akisoma shule ya msingi Kwatulele, kitongoji ambacho nilikuwa naongoza mimi. Lakini baadaye alipofaulu kwenda kidato cha kwanza akapangwa kwenda sekondari ya Maruango. Ndipo alipokundulika kwamba ana mimba. Mtendaji wa kata ndipo alipomuita ofisi yake akamhoji, na baadaye Neema aliulizwa ni nani aliyempa mimba. Alitaja mtu anayeitwa Godlisten kwa mara ya kwanza kabisa. Alipotaja mtu anayeitwa Godlisten, ndipo mtendaji wa kata akasema, akatoa askari kwamba akamkamate Godlisten. Lakini alipoenda kwa Godlisten hakumpata, ndipo akaja na mama yake askari. Mama yake aliomba kwamba kesi ile ishie pale ofisi ya kata, lakini kata alisema kwamba inaweza ikamharibia kazi yake. Ndipo aliponiuliza, wewe mwenyekiti unasema nini? Nikasema niko tayari kutoa ushirikiano kata na polisi kumkamata kijana huyu. Ndipo mtendaji wa kata akamwambia baba yake na Neema atoe shilingi 40,000 kwa ajili ya kusafirisha askari ili kumpeleka kituo cha polisi. Ndipo na mimi nikiwa kama mwenyekiti wake wa kitongoji tukaambiwa kwamba tumpeleke Neema polisi. Lakini niliposema kwamba niko tayari kumkamata Godlisten, mama yake alichukia sana pamoja na baba yake Neema, maana walikuwa wameomba kwamba kesi ile ishie pale. Na baada ya hapo tulipokuja polisi tulipewa P3 tukaja Lekanga, na baada ya kuja Lekanga ndipo alipopimwa binti ule kupimwa akapatikana kweli ana mimba. Na alipopatikana ana mimba tukarudi nyumbani. Tuliporudi nyumbani ndipo yule binti akarudi na baba yake kesho yake tarehe 29, alikuwa tarehe 28 mwezi wa kwanza. Ndipo wakaja kunifungulia kesi kwamba nimembaka yule binti tarehe 28. Nilipomleta polisi, polisi ilikuja kumbaka na akasema kwamba mwezi wa 11 2019 nilimpa tena yule binti mimba, kwamba ile mimba ni yangu. Ndio nilipokuja mahakamani nikaulizwa, nami nikakana shtaka kwamba si kweli. Ndipo nilipoiomba mahakama kwamba inipe nipime DNA damu na yule mtoto atakayekuwa amezaliwa. Na nikaomba mahakama kwamba kile kiumbe kikae chini ya uangalizi wa mahakama mpaka atakapozaliwa mtoto yule tupime naye. Nashukuru Mungu kwamba yule mtoto alizaliwa, na baadaye Neema alikuja mahakamani. Alipokuja kutoa ushahidi aliulizwa na mahakama kwamba mtoto ni wa nani, alisema ni wa kwangu. Tulitolewa, ndipo mahakama ikatoa oda kwamba tupelekwe tukapime. Tukapelekwa kwa mwanamkemia mkuu wa kanda ya kaskazini, tukatolewa damu, ikasafirishwa kwenda makao makuu Dar es Salaam. Na tarehe 28 ndipo walipotoka mwanamkemia mkuu toka makao makuu Dar es Salaam, akaja kutoa ushahidi na kusoma DNA kwamba ni uongo. Kwamba ni uongo. Nashukuru kwamba leo tarehe 6 Mwezi wa 5 mahakama imetoa hukumu kwamba kesi ile haikuwa na mashiko na kwa kweli nimewekwa huru kwamba sikufanya kitu chochote kulingana na DNA imekataa na ushahidi uliotolewa kwamba wameona si kweli. Kwa hiyo nashukuru mahakama kwamba imeendesha kesi kwa uangalifu mkubwa sana na naishukuru kabisa.
Okay, huyo Neema ni nani? Walisema ni ndugu yako? Na kwa nini unafikiri walisema ni wewe? Kulikuwa kuna ugomvi?
Neema walisema hivyo ili kuginga yule aliyempa mimba nisimkamate, kwa sababu mimi nilikuwa kiongozi wa serikali, ni hilo tu. Kwa hiyo wakachukua adhabu ya mtu nikapewa mimi.
Na huyo Neema ni ndugu yako?
Ni kijana, ni binti wa kaka yangu wa mama mkubwa. Kweli kulingana na kesi hii, huyu binti kujirusha kwenye internet akautangazia umma wa Tanzania kwamba nimempa mimba, na akamuomba hata mheshimiwa rais wa nchi kwamba anaomba msaada kwake na mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya. Nataka kuutangazia umma wa Tanzania kwamba ilikuwa ni uongo mtupu.
Na je, utachukua hatua zozote za kudai fidia au umemsamehe kama mwanao?
Hapo ni mapema zaidi, naenda kufikiria kwa sababu akili yangu imechoka kwa sasa.
Unatoa wito gani sasa kwa hao wasichana wanaosingizia wavulana mimba?
Yaani kwa kweli kitu ninachosema, nasema kwamba serikali iwe makini sana, kwa sababu yani hii kitu ya wasichana kusema uongo, hii ilikuwa ni uongo moja kwa moja. Kwanza kwa umri wangu mimi
Una miaka mingapi?
nimedhalilishwa ni miaka 58. Nimedhalilishwa, alafu kasi niliyokuwa nayo nimetolewa kwa kudhalilishwa. Kwa hiyo kwa kweli naomba serikali iwe makini sana kwa ajili ya hili. Alafu nashukuru kwa sababu mahakama imeendesha kesi kwa uangalifu mkubwa sana.
Lakini ungeshauri nini kwa sababu umekutwa hauna kosa na sababu ya kusimamishwa walikusimamishwa kwa ajili ya zile tuhuma ambazo zimebainika sio kweli.
Mimi nataka niwaambie tu kwamba hizo tuhuma zimeonekana si za kweli, ni za uongo. Kwanza kwa kutumia mashini kabisa, sio mtu, ni mashini.
Katika kuhakikisha unahabarika na kuburudika muda wote, Global Publishers The House of Favorite Newspaper imekuletea application inayoitika kwa jina la Global Publishers. Ndani yake utakutana na shehena ya habari za papo hapo, kutazama Global TV, kuenjoy burudani ya muziki, kusoma magazeti yanayozalishwa na Global Publishers, vitabu vya kusisimua vya mwandishi na mtunzi Eric Shigongo na michezo. Vyote hivi viko kwa ajili yako kwenye application moja tu. Ni Global Publishers. Ingia sasa Google Play na App Store na udownload bure application hii ya Global Publishers, ufurahie na kuwa wa kwanza kuhabarika. Global Publishers, the house of favorite newspaper.
Oya, fungua, oya, fungua. Oya, fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Ah, hii ni double star. Double star?
Double star.
Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsulumu, inadumu miaka buku.